Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Wahshi Ndundi. Zamani nilikuwa naitwa Paul Ndundi. Nadhani watu wengi sana wananijua ya kwamba nilikuwa Mkristo. Mimi sasa hivi si Mkristo tena. Mimi nimeona ukweli katika dini ya Kiislamu, ndiyo maana nimekuwa Muislamu na nitazidi kuwa Muislamu na nitakufa kuwa Muislamu.
Idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wale wakipatikana msiba husema tumetoka kwa Allah na kwake yeye Allah tarejea. Na hii ndio ilikuwa kauli yetu tulipopata habari sisi tulisema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na tukajiandaa kwenda kumstiri na kuwahisha ile safari yake, kwa sababu moja katika sunna ni kuwahisha ile mwili ifike katika makao yake ya maisha ya barzakh, na hivyo hivyo amali yake ataikuta pale ndani. Ile kuichelewesha postmortem hatukutaka kudhalilisha ile mwili marehemu mpaka Mikindani, Jomvu Mikindani, hapa barabarani, sehemu ambayo kwamba anaishi mamake mzazi marehemu Wahshi mamake, na tutakwenda pia tutamhoji dada yake, na pia tukipata nafasi tutamhoji mwanawe wa kike wa kwanza, tujue kauli ya Shukuru sana. Mama alikuwa ni nguzo kubwa na kupigania mwanawe azikwe Kiislamu, lakini mwisho wa kuisha Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpenda mja wake. Wallahi alikuwa ni mtu wa kujuta sana, mpaka akiuliza, je, Allah atanisamehe? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamchukua akiwa katika nuru ya Uislamu, akiwa katika majuto na majonzi.
Ya kwamba do you regret your decision to be a Muslim? Je, unasikia ni kama what's regret in Swahili?
Kujuta. Kujuta.
We unajisikia kujuta ya kuwa Muislamu?
Actually, Ustadh Chairman, on my side nina regret vibaya sana kwa sababu nikikumbuka vile nilivyowatoa baadhi ya Waislamu katika dini yao ya haki na nikawaleta katika dini ambayo si ya haki.
Oh.
Yaani nikikaa hivi nikifikiria hivi tokea ni silimu, ustadhi, nasikia vibaya sana.
Subhanallah.
Yaani machozi wewe yananilengalenga kabisa, kwa sababu nilisimama nikazungumza urongo nikijua ni urongo, nikimuita Yesu kuwa Mungu
Ya kulenga. Na ukatoa mtu kwa dini yake ya haki ukampeleka kwa
na nikabembeleza, nikaeka viraka, nikatumia uongopeaji wote mpaka yule mtu akamwacha Allah akaingia katika Ukristo.
Subhanallah.
Ulifurahia mwanao kujiunga na kurudi katika Uislamu?
Sana sana sana, niliona raha sana. Nilikuwa mimi nikiketi saa nyingine nalia, kwa nini mwanangu anaasi kutoka nani dini yake?
Ulikuwa unalia yeye kuasi.
Nalia kwa nini mwanangu? Mpaka sasa nyingine nikiswali namwombea Mungu, namwombea dua mwanangu arudi katika Uislamu. Na Mwenyezi Mungu kumbe kanisikia dua yangu, mwanangu akarudi Uislamu.
Isipokuwa kuna baadhi ya watu ambao wametumwa na wachungaji wakubwa, kuna vibaraka vimetumwa na watu wao ili waje watuchunguze sisi. Mmoja alitufata, naomba nimbane jina, alitufata kabisa na tukajua ametumwa. Nikamwambia mwenzangu Sheikh Wazir, nikamwambia huyu kwa vile ametumwa, sisi twende naye tuangalie mwisho wake uko wapi. Na kweli kumbe alikuja akajifanya mwerevu, ana rekodi rekodi pale, lakini sisi tunaangalia tu. Sasa swali liko hivi, mimi sasa hivi ni Muislamu, sijawahi kuonekana kanisani. Kwa hivyo yeye alitufata na pesa nyingi, akatuahidi atatupatia mamilioni ya pesa, lakini hatuwezi kununuliwa. Sisi ni Waislamu na tumemkubali Allah, na Allah ndiyo Mwenyezi Mungu na Uislamu ndio dini yake, na sisi ni Waislamu.
Mwanao aliposilimu aliwahi kuambia mama anatishia maisha?
Pigia simu, mimi niko Kikokotoni, akanipigia simu, anasema mama Sabato wanikalia vibaya na hata sijui itakuwaje. Kamuuliza kwa nini?
Kumtishia.
Ana wamtishia maisha yani. Wewe urudi huko tutakuona wewe kama utaendelea huko, mara sijui urudi huku, mara msikia akampa mpaka pesa. Arudi katika dini ya Kristo. Akasema pesa sitaki. Nisharudi katika dini yangu basi. Hata wale wakawa wanamtukia kweli kweli. Alafu labda hata hichi kifo juzi mimi nikafikiri labda wao ndio waliomuua mwanangu. Kwa vile alikuwa akimtupia maneno mabaya mabaya machafu machafu. Lakini mwenyewe akasema mimi nastahimili madamu nisharudi katika Uislamu mama. Hata watukane mpaka wachoke. Mimi sirudi tena huko.
Kila kija huku juu wao kinaambia. Hata kuna baadhi ya messages nilisoma. Akaambiwa wewe ulifanya utajua sana, tutakuona kama utaendelea katika Uislamu. Utajua katika mimi na wewe, mimi na sisi na nyinyi kiani wakubwa. Hivyo ndio naambia. Sasa bango akawa hawajibu. Mimi kabaki chana nao siwajibu. Hata akaja akafuta namba za pasta wote wa SDA. Kwa katika simu yake nilifuta zote hizo.
Na wewe katika uhusiano wako na Wahshi tangu uingie Uislamu, kuna vitisho umekuwa ukipata ama nini kutokana na nini?
Naam, vitisho vimekuwa vingi kusema ukweli, wala si kwamba nasingizia. Vitisho vimekuwa vingi, kuna message nimepata nyingi sana kwa simu yangu, kwa Facebook, message nyingi tu za vitisho ya kwamba tutahakikisha kwamba tutawamaliza, tutahakikisha kwamba hamtatoboa katika Uislamu. Kwa vitisho viko vingi, lakini kama wanadamu tunawasamehe, ila mahali imefika ni msiba mkubwa kumpoteza Wahshi ambaye ni Ndunde, anafahamika sana katika Afrika Mashariki na kila sehemu ya ulimwengu kama Ndundi.
Kama Mwandundu?
Kwa simu vitisho, hata mtu yani akituma na message inajaa kitabu kizima kwa simu. Namtumania message yake simu. Namtukana, nampa maneno machafu, tutaona kama utaendelea katika Uislamu, unajua si mkina nani, umekataa huku, umekuofa. I think walimofa si ni milioni 1 kitu kama walimofa. Aregee.
Arejee watampa,
Utapata pesa yake kataa. Mtu kupaka pesa utaki, messages.
wanamwandikia hizo message.
I think 1 million, nafikiri milioni 1 nadhani. Baba akasema mimi sitaki pesa zao. Mimi sitaki katika Uislamu ni hivi. Sitaki pesa zao. Wakija hapa kuja kuniambia. Naomba safari mimi, huu mwaka ukiisha huu. Sijui. Wale Wakisii wamenikalia vibaya Sabato. Hivyo ukisema.
Akisema huu mwaka.
Akasema mimi sidhani kama nitoboa. Sababu gani? Hao Wakisii hao Sabato wamenikalia vibaya sana. Maneno wananitisha maneno kila siku. Lakini sasa yeye pia akaona pia nile hasira tu. Hasira ya Sabato.
Kwa hivyo natoa tahadhari. Haya ni maneno yanatoka katika kauli yangu mimi mwenyewe Ndundi, ya kwamba mimi ni Muislamu. Mtu asiwaambie maneno mengine huko nje nje ya kwamba ati Ndundi anajifanya, ati Ndundi sijui hivi na hivi. No, chukua maneno kutoka katika kinywa changu na kutoka kwa moyo wangu. Mimi ni Muislamu. Na nashukuru alhamdulillah, Waislamu wametupokea vizuri sana. Manake tumerudi nyumbani, hatujaingia dini geni, tumerudi nyumbani. Wametupokea vizuri, wametupokea na mapenzi, wametuonyesha upendo wa Allah, na pia sisi tunashukuru. Kilichobakia sasa hivi ni kufanya kazi ya Allah. Na wacheni niwaambie, vile nilivyokuwa nikifanya mihadhara kama Mkristo, sasa ninakuja kufanya muhadhara kama Muislamu. Kwa hivyo walimu wa Kikristo, wahadhiri wa Kikristo, ninawaambia peupe, tunakutana uwanjani. Tujue kweli Yesu ni Mungu, tujue kweli Yesu ni mwana wa Mungu, tujue kweli Ukristo ni dini ya kweli hadharani. Hapana mchezo safari hii.
Nasikia ni rafiki yako huwa anakuja hapa kwako mara kwa mara.
Sana sana.
Mara mwisho kuja kwako ilikuwa lini?
Jana
Saa ngapi?
mwendo wa tukiachana naye ilikuwa mwendo wa saa 11 hivi.
Saa 11.
Asikii vizuri, ananiambia mbavu.
Hata.
Na kunitumia wamemthreat kumuua, yani vitisho mbalimbali walikuwa hata huyu hapa bwana kuna ujumbe mwingi ambayo kwamba walikuwa wanawatumia na kuwathreat.
Ashawahi kunitumania SMS zingine ziko kwa mke wake za vitisho ya kwamba yuwatishiwa mpaka na viongozi. Wajua hapa sasa hivi tuzungumzie, maana yake ni mambo ya kibinadamu hapo. Mangi uko hapa na kuna kina Moridhi mko hapa, kina mko hapa. Ndundi amekuwa katika hali ya kutishiwa kuanzia juu. Mimi mwenyewe nishapata simu mpaka General Conference. Wajua mimi nimekuwa nikisimamia makanisa ya Ukambani, makanisa 224 Ukambani station yote kule. Mimi nilikuwa nikisimamia chini ya Central Kenya Conference. Mshafahamu, yani chini ya Pastor Masimba yani kule. Kwa hivyo tu haya mambo ni kwamba leo nilipokuwa nafuatilia haya mambo, hata waziri wataka kulia. Maana sasa yajua yeye kwamba mwenzake ametishiwa na vimekuwa hivi. Yeye naye vitakuwaje? Ushafahamu? Kwa hivyo haya ni masala kwamba mtu akiingia katika Uislamu, kuna watu ambao hutoka katika Uislamu na wakaingia katika Ukristo, na Waislamu hawana hiyo dhana ya kutishiana si nini si nini. Kwa hivyo mtu kama pengine ameamua kusilimu kuingia katika dini ya Uislamu, pia kusiwe na huo uhasama. Kwa sababu hizi habari ni habari nzito, daktari ameshatuelezea. Mimi nimekuwa hospitali, ingelikuwa pengine Yasini Nganga Ndundi hatungemzika hapa. Maana ilikuwa yani tumeambiwa kwamba amekuja kupimwa vipimo vyake, tukaambiwa mpaka akae sijui siku 9 majibu yaje. Tumepiga simu nyingi kila mahali mpaka sasa Portuguese ikawa haikaliki tena, kwamba lazima tumfike leo hata kama ni saa 2 za usiku. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ameleta na natija yake. Tumeshirikiana hapa, tumefanya mambo yani tumefanya. Kwa hivyo hili ni funzo sote. Yani tujue kwamba Mwenyezi Mungu huwa anamuongoa mtakaye, leo ni yeye, kesho utaongolewa wewe, huwezi kujua. Kwa hivyo tu ni kwamba tutafuatilia sisi. Kulikuwa kuna shida ya familia, alikuwa wengine wanataka kwenda kumzika Malanga, kulikuwa kuna mvutano baina ya mamake na wazazi wake kule Malanga. Mimi najua kwa kina Ndundi, maanake ile familia yote ni watu wa vidaka na matanga kule. Walikuwa wanamkamia huyu bwana aende kule wakamzike, wakamfanyia matanga. Mamake naye anataka azikwe Kokotoni, mimi nakujua. Lakini katika ile hali ya kuzungumza sana ikabidi huku asiende kule asiende, aje hapa. Maanake kama angezikwa Kokotoni then familia ingegawanyikana ya kwamba kungetokea vita. Kwa hivyo Kokotoni asiende, Malanga pia asiende. Kwa hivyo ndugu zangu, haya yani maneno ni mazito ambayo yako na yani yako yani nafsi huwa inachomeka, lakini tu basi nawaambia wale ambao wako hapa ni mashahidi ya kwamba Ndundi huyu ama Paul Ndundi amewekelewa sumu. Ukija kwa maana yani mpaka daktari anakwambia niko radhi hata kuja kusoma mahali popote, na ushahidi uko hapa. Daktari ambaye tulimfuata jana, maana yake alipoenda pale Port Reitz hakufia Port Reitz, yani alikufia njiani akielekea Port Reitz. Ndio maana sisi tukaja na barua ya polisi tukaenda yani kila mahali. Kwa hivyo kwa wale ambao tuko hapa inshallah, yani sasa ndio yani tumeshashuhudia, tumtilieni dua mwenzetu inshallah, na wale ambao tumebaki wale wahadhiri tutashauriana jinsi ya kuweza kumla. Maana pia kuna kibarua cha kuna mjane ameachwa pale, kuna mama, kuna yani mjukuu ameachwa. Sisi Waislamu tutaungana kama ile familia haidhaliliki inshallah. Shukrani.
Furaha yangu ni kwamba ndugu yetu amepata mwisho mwema kwa dalili zote, alhamdulillah. Muda mrefu amekuwa huku na muda mfupi amekuja akasilimu, mara Mwenyezi Mungu anamhifadhi. Kwa hivyo tuna dalili nzuri kwamba amepata mwisho mwema.
Bwana Chairman, kweli kusema ukweli tutasamehewa kweli na Mwenyezi Mungu
Naam.
Maana tumechafua pakubwa.
sisi vile tulivyoharibu.
Mwenyezi Mungu ameweka rivet, yani ameweka muhuri katika jambo hili na amesema anasamehe madhambi zote maadamu umerudi kwake kabla ya roho yako kufika katika shingo yako, katika mshipa ya shingo.
Naam. Naam.
Mimi nafurahi tu sababu babangu alichukua uamuzi wa sahihi kutoka katika dini ya Kikristo kuja katika dini ya Kiislamu.
Nafurahi kuwaambia Waislamu wote katika dunia, naona raha, nafurahi mwanangu alirudi katika Uislamu na mwisho wake pia ukawa mwisho mwema. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Wahshi Ndundi, zamani nilikuwa naitwa Paul Ndundi.